Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kama ambavyo imeelekezwa kwamba kila ambapo Mheshimiwa Rais anapoyatumia mamlaka yake ya kikatiba kuteua na kuhamisha vituo vya watumishi na viongozi, basi utaratibu wa makabidhiano ya ofisi ufanyike ili taratibu za kuwahudumia wananchi ziweze kuendelea. Nikushukuru wewe kwa kutimiza wajibu huu hapa katika wilaya ya Iringa, na niseme kwamba nimekiri kupokea ofisi hii na niko tayari kuitumikia kwa kadri ya utashi wa Mheshimiwa Rais aliotupangia, na hivyo hatuna mashaka kwamba kazi itaendelea. Lakini pia nichukue fursa hii kugonga hodi Iringa, hodi Iringa. Ndugu wananchi, viongozi na watumishi ambao mmepata nafasi ya kushiriki katika zoezi hili muhimu la makabidhiano, kama ambavyo mliona tamko la Mheshimiwa Rais kupitia kwenye kurugenzi ya mawasiliano ya Rais Ikulu, Mheshimiwa Rais amefanya uteuzi na mabadiliko ya vituo, na miongoni mwa vituo vilivyofanywa mabadiliko ni pamoja na kituo cha Mbulu na kituo cha Iringa, ambapo Mheshimiwa Veronica Kesi amepewa uhamisho wa kwenda Mbulu na ndugu yenu Kheri James amepewa majukumu ya kurudi hapa Iringa. Nijitambulishe kwenu kwamba mimi ndiyo Comrade Kheri James ambaye nimepangiwa majukumu ya kuja kuwatumikia wananchi. Ni imani yangu kwamba tutawatumikia na kuwahudumia wananchi kwa mujibu wa katiba, sheria, kanuni, taratibu, miongozo, maazimio ya vikao na mahitaji ya wakati ambayo wananchi watayaleta kwetu kwa njia ya kuhitajika kufanyika kazi. Niwaahidi ushirikiano watumishi, viongozi na wananchi, na ni imani yangu kwamba kwa kipindi chote ambacho tutakuwa hapa, katiba na sheria, taratibu na miongozo vitakuwa ndio dira ya kazi yetu. Lakini mahitaji ya wananchi yatakuwa juu ya kila kitu, kwa sababu jukumu la serikali ni kuwatumikia na kuwahudumia wananchi. Niwaahidi ushirikiano Chama cha Mapinduzi na vyama vyote vya kisiasa vinavyofanya kazi ndani ya wilaya yetu. Tuahidi ushirikiano kwa viongozi wa kijamii bila kuwasahau viongozi wa dini ambao wanalea roho za watu wetu. Lakini tuahidi ushirikiano kwa wananchi wote bila kujali hali za maisha, kwamba serikali hii ambayo imechaguliwa kwa kura za wananchi na inaendeshwa kwa kodi za wananchi itafanya wajibu wake vizuri kuwatumikia na kuwahudumia vilivyo katika kipindi chote hiki. Pamoja na mambo yote, niwahakikishie katika kipindi chote ambacho nitakuwa hapa, tutaendelea kutoa ushirikiano wa kutosha kwa mabaraza ya madiwani ambayo yanabeba sauti za wananchi, ili kuendelea kuhakikisha kwamba sauti za wananchi zinapata nafasi katika mipango na maamuzi ya serikali. Lakini hiyo itakwenda sambamba na kuendelea kusikiliza ushauri wa waheshimiwa wabunge wa majimbo yote matatu katika namna bora ya kuendelea kuwatumikia na kuwahudumia wananchi. Nisingependa kusema sana leo, nikiamini kwamba tumekabidhiana vizuri na tutafanya kazi pamoja vizuri, lakini nihakikishe tu niseme jambo moja la msingi kwamba ili tuweze kuyafikia malengo ambayo Mheshimiwa Rais anayatarajia, kila mmoja afanye nafasi yake. Hiyo ndio sentensi inayosisitiza, kila mmoja afanye nafasi yake. Mimi ni mtu wa utaratibu, naamini katika utaratibu, tutapendana kwenye utaratibu na tutapishana kwenye utaratibu. Kwa nadhani kwenye hili nisije nikasema kesho mkasema aliongeza, niseme mwanzo kabisa, ili hata kama mtu atasahau mambo yote akumbuke tu hili jambo moja kwamba ni lazima tuheshimu nini jamani? Utaratibu. Kwa sababu utaratibu ndio umeunda hizi ofisi, na utaratibu ndio umeunda hizi mamlaka, na utaratibu ndio umeweka sheria za kuendesha hizi mamlaka. Tukifuata huo utaratibu mambo yetu yatakuwa mepesi sana. Mimi sileti mambo mapya, isipokuwa nakuja kuendeleza yale ambayo jamhuri imeshawekea msingi wake, yale ambayo serikali ilishaweka kwenye mipango yake, na yale ambayo maamuzi yalishafanyika juu yake. Jukumu letu sisi ni kuyasimamia hayo yaende na yafikie kwenye matokeo tunayoyataka. Na Mama Kesi atakwenda Mbulu kule, ana mambo ambayo ataendeleza, ana mambo ambayo atarekebisha, ana mambo ambayo ataanzisha kwa ajili ya maslahi ya wananchi. Kwa upande wa Chama cha Mapinduzi, tuahidi ushirikiano wa kutosha. Kwa kipindi chote tutakachokuwa hapa pamoja na wenzangu, tutaendelea kukalimani maono ya chama chetu katika utekelezaji wa yale mlioahidi wananchi mpaka miaka mitano itakapokamilika na wananchi wakaombwa tena ridhaa kama ambavyo ilifanyika miaka mitano itakayokuwa imepita. Lakini naomba niwafahamishe kwamba Mheshimiwa Rais ana imani kubwa sana na kila mmoja wetu hapa kwa capacity aliyopewa ndani ya vyombo vya usalama, ndani ya chama, ndani ya halmashauri, kila mmoja Mheshimiwa Rais ana imani yake. Sasa tungejitahidi kila mmoja atimize huo wajibu na matokeo yaonekane. Hatuhitaji kusukumana, hatuhitaji kulazimishana. Nafasi uliyoiomba mwenyewe kaitendee haki. Nafasi uliyoteuliwa na ukapewa nafasi ya kukubali au ukakataa lakini ukasema nimekubali, kaitendee haki. Na nafasi ambayo uliomba ajira ukabeba bahasha miaka mingi, mwisho ukaamuliwa kupewa, hebu kaitendee haki. Tusisukumane na mtu. Tusisukumane na mtu kabisa. Na huu ndio ujumbe wangu. Tusisukumane na mtu kabisa. Aliyechaguliwa afanye wajibu wake, aliyeteuliwa afanye wajibu wake, na aliyeajiriwa afanye wajibu wake. Tukisimama hapo, ndugu zangu, kazi itakuwa nyepesi. Isije ikafikia wakati sisi watu wa nani tunaingilia mambo ya watu wengine. Na mambo kila mmoja afanye wajibu wake. Isipokuwa yule mwenye wajibu asipofanya atasababisha watu sasa waingilie wajibu wake. Kwa sababu wananchi wasipoipata huduma ni lazima wengine tunaona huduma inakosekana tuingilie kati. Kwa mfano, mwenye vitu wangu wa halmashauri wamepewa mamlaka kamili ya kuendesha mabaraza yale. Lakini yale mabaraza yanatakiwa yaamue mambo ambayo yako kwenye mipango ya serikali, mambo ambayo kwenye sera za serikali.
Sio baraza linakwenda kujadili vitu ambavyo kwenye sera havimo wala kwenye mpango wa serikali hakuna. Hiyo tutakuingilia mzee, wala hatukuachi. Tutaingilia kabisa. Hiyo wala hatuwezi kuacha. Kwa mfano sera yetu inajulikana, mipango yetu inajulikana, maono yanajulikana. Kisha wewe unakuja na ya kwako ambayo yako nje ya kila kitu. Au unakuja na mpango ambao hautafsiri mwelekeo wa bajeti. Sasa hizo pesa utatoa wapi? Hizo ni porojo unawapiga wananchi. Na sisi hatuwezi kukubali mabaraza ya madiwani ambayo ni vyombo vya kisheria vitumike kama sehemu ya porojo ya kuwadanganya wananchi. Kama mpango wetu ni uwezeshaji wa vijana, kama mpango wetu ni kuwapanga na kuwaratibu wafanyabiashara, kama mpango wetu ni kukuza biashara mjini na mipango inajulikana, jukumu la baraza la madiwani ni kuangalia namna bora ya kutekeleza hayo mambo, sio kuja na mipango mingine ambayo inapingana na hayo mambo. Kwenye hili naona niseme mapema, maana naijua Iringa. Naijua. Tusije tukatofautiana mbele ya safari. Lakini pia mimi nitamheshimu sana mtu ambaye anasikiliza sauti za wananchi. Sauti za wananchi kwa wale viongozi wa kuchaguliwa, ukisikia wananchi wako wanalalamika, jukumu lako ni kuchukua zile sauti kutuletea. Kwa maana kwamba bwana, tuna changamoto hii, tuna changamoto hii, basi chukua zile changamoto tuletee, tufanyie kazi. Lakini sio uko pale pale unasikiliza, pale pale unatoa amri, pale pale unatoa maagizo. Katika muundo wa serikali kuna mtu kapewa jukumu la kusikiliza, kuna mtu kapewa jukumu la kupanga, kuna mtu kapewa jukumu la kuamua, na kuna mtu kapewa jukumu la kusimamia. Sasa wewe huwezi kuwa umepewa haki ya kusikiliza kisha ukaamua huko huko ukapanga huko huko peke yako. Hapo tutapishana. Tutapishana. Tuwasikilize wananchi wenzetu, tuone mahitaji yao. Tukishayajua tuyawasilishe kwenye mamlaka zilizopewa nguvu za kisheria. Kama jambo linahusu wafanyabiashara, mwenye mamlaka ya biashara ya mji ni nani? Si manispaa, apewe mkurugenzi. Mkurugenzi apeleke kwenye CMT, CMT apeleke kwenye finance, finance apeleke kwenye baraza la madiwani, baraza la madiwani liamue. Uzuri kwenye vikao vyote hivi serikali kuu ina wajumbe, ina dasi ambaye ni mjumbe wa CMT, ni mjumbe wa finance, na DC anapata nafasi ya kutoa salamu za serikali kwenye kila baraza. Manake atatoa mwelekeo wa serikali. Kama kila mmoja akitimiza wajibu wake hatutopata shida kabisa. Hata viongozi wa chama tusisikie tu bwana mtu kaibuka huko sokoni, nimesema chama kimeamua. Ni kweli chama kimeamua, lakini lazima kifuate nini? Utaratibu. Chama kikishatafuta ushindi, kikaunda serikali, jukumu la chama sasa ni kuishauri nini? Serikali. Sasa tusiwe na serikali mbili. Tukiwa na serikali mbili huko itakuwa ni fujo tu hapa mjini, haitotusaidia. Itakuwa UCD kila siku anaambiwa shika huyu, achia huyu, ingia huko, toka, haitotusaidia. It will be total confusion. Sasa hiyo hatuwezi kwenda hivyo. Na mimi najitahidi, nataka niseme mapema. Wanasema supu ya mbwa inanywa ya moto na mbwa wanaliwa sana hapa. Si ndio jamani? Nataka niseme mapema kabisa kwenye utaratibu. Tukienda hivyo, mwenyekiti wangu wa chama, tutafanikiwa. Mkuu wa wilaya yupo, katibu tawala yupo, mkurugenzi yupo, mwenyekiti wa halmashauri yupo. Na kuna kasumba pia, mnaweza mkafika huko kwenye mabaraza ya madiwani mkawa mnatoa amri. Tunaagiza, tunasema mara moja. Hamna hiyo. Hamna hiyo. Lile ni baraza linajadili yale ambayo mna mamlaka nayo mnaamua. Yale ambayo hamna mamlaka nayo mnawasilisha kwenye mamlaka zinazohusika. Hizo mamlaka ndizo zinazoamua. Sio sasa tunasikia tunaagiza. Wewe nani unaagiza? Hiyo haipo. Tukubaliane mapema kabisa. Sawa wakurugenzi wangu? Na mwenyekiti mko hapa. The good thing nimepata DC ambaye ni kijana lakini maarifa mengi sana. Yaani mtoto wa mjini. Tumeelewana vizuri jamani? Kwa hiyo jukumu langu mimi ni kutumia uzoefu wangu na uzoefu wenu kuhakikisha kazi ya wananchi inafanya nini? Inaenda. Hatutaki fujo, hatutaki malalamiko, hatutaki kuumizana. Na nimalize nani hotuba yangu kwa kusema mambo makubwa matano ambayo ndio dira ya wilaya yetu. Na yaomba haya viongozi wenzangu, watumishi na wananchi. Ujumbe wangu kwa wilaya yetu ya Iringa. Mambo matano ndiyo kipimo. Jambo la kwanza, utawala wa sheria. Kila mtu maneno yake na matendo yake yatafsiri utawala wa sheria. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, haki. Maneno yako, maamuzi yako na matendo yako yabebe haki za watu na yaonekane yanatenda haki. Jambo la pili, usawa. Tusisikie watu wanaburuzwa, wananyanyaswa, wanafanywa vitendo ambavyo vinawagawa katika matabaka. Lakini jambo la nne, maendeleo. Kwenye ajenda ya maendeleo, wananchi wanahitaji kuhamasishwa, wanahitaji kushirikishwa na wanahitaji kupewa taarifa ya hatua za maendeleo zinazofanyika. Na kwenye hiki kipengele ni lazima kila mmoja afanye wajibu wake. Na jambo la mwisho ni umoja na mshikamano. Asitokee mtu yoyote kwa maneno yake au matendo yake akavunja umoja na mshikamano wa wananchi hawa ambao Mungu ametubariki kuja kuwaongoza. Narudia tena, utawala wa sheria, haki, usawa, maendeleo, umoja na mshikamano. Kwa hiyo ukipanga, angalia hayo matano yamo. Ukiamua, angalia hayo matano yamo.
Ukielekeza, je, hayo matano yamo? Maana yake nini? Asitokee mtu akampigia simu OCD wangu kumpa maelekezo ya jambo ambalo halimo kwa mujibu wa sheria. Halimo. Mimi nimekaa Mbulu mpaka naondoka sijawahi kuweka mtu ndani. Sio kwamba wakorofi hawapo, lakini ziko njia za kuzungumza na hawa watu. Tukiamua tuweke watu ndani, kila mwenye makosa yuko ndani, hiyo itakuwa jela, itakuwa uwanja wa mpira. Hakuna sababu. Kila mtu tukisema anyang'anywe kadi, mwenyekiti, utabaki na wanachama wangapi? Nachotaka kusema ni kwamba viongozi pamoja na jukumu la kuongoza, pia tumepewa majukumu ya kulea. Tumeelewana vizuri eh? Tumepewa jukumu la nini jamani? La kulea. Na katika kazi yetu hapa, wakurugenzi wangu, katika shughuli za maendeleo, na wasisitiza mtumie njia zifuatazo kama njia ya kuhamasisha shughuli za maendeleo. Jambo la kwanza, kuelimisha. Jambo la pili, kuhamasisha. Jambo la tatu, kukumbusha. Na jambo la mwisho, kuwajibisha. Watu wetu waelimishwe vya kutosha. Wahamasishwe wakubali kile wanachoambiwa kwa hoja. Wakumbushwe pale wanapojisahau. Na kwa sababu sheria zipo, wawajibishwe pale inapoonekana sasa wamekiuka misingi ya kile tulichokiweka. Sio tukimbilie kwenye adhabu tu, adhabu tu, kamata, funga, fanya. Tuanzie kwenye kuelimisha, twende kwenye kuhamasisha, twende kwenye kukumbusha, kisha tufanye nini? Tuwajibishe. Tukienda na hizo njia, nataka niwaambieni wilaya yetu itakuwa ni wilaya nzuri kama alivyoijenga Mama Kesi pamoja na nyinyi kwa muda mrefu. Na tutakuwa tumeienzi kazi nzuri ya Mama Kesi aliyoifanya hapa na wengine wote waliotutangulia. Lakini pia tutakuwa tumetafsiri kwa vitendo zile ara ngapi? 4 za Mheshimiwa Rais. Kwa wakurugenzi wangu niwatakieni kila laheri katika majukumu ambayo mmejipangia na yale ambayo mnaelekezwa na mamlaka mbalimbali ili kwenda kuyatekeleza. Kwa mwenyekiti wangu pamoja na kamati ya fedha na madiwani, ni waahidi ushirikiano wa kutosha. Tujitahidi tu tujenge ushirikiano, Mungu atusaidie tuvuke. Na huko kwenu nimesikia sikia kwenye halmashauri mnavutana vutana. Mimi siamini katika kuvutana, naamini katika mazungumzo. Tuzungumze. Hakuna mkamilifu. Hakuna mkamilifu. Hata mwenyekiti nadhani umenielewa. Hakuna mkamilifu. Tukisema hapa Mungu ashushe mkeka, wote hapa wadhambi. Kwa dawa ni kuelekezana vizuri tu. Sawa jamani? Wakurugenzi, tuelekezane. Na madiwani wanahitaji heshima tu, wala hawahitaji mambo mengi. Waheshimiwe na waone utaratibu unafuatwa. Basi haya mengine ni majaliwa. Kwa hiyo habari hatumtaki huyu, hatumtaki huyu, huyu nini? Hii habari mimi nitakapokuwa hapa jamani sitaki. Hii nataka niseme mapema kabisa mwenyekiti wangu, sitaki kabisa. Habari ya kukataana, tusubiri miaka 5. Wananchi ndio wenye jukumu la kukataa mtu. Si ndio bwana? Naombeni kura zenu, mpeni Juma, mpeni Asha, mimi ndio muda. Lakini sisi wenyewe watumishi na viongozi tunakataana ili iweje? Hakuna mtu unayemtengeneza wewe. Kwa hiyo kila utakayeletewa na mapungufu yake na mema yake. Lazima tuleane. Wengine hawa wakurugenzi hawa, Mheshimiwa Rais ateua malaika, ateua binadamu. Jukumu letu sisi mabaraza ya madiwani ni kuwalea wakurugenzi wawe kwenye namna tunayoitaka. Yule anayechelewa chelewa tumpe spidi. Yule ambaye anaogopa kufanya maamuzi tumpe ujasiri wa kufanya maamuzi. Yule anaye, kila mmoja tumjenge sisi. Hakuna atakayetujengea. Nyinyi ni watu 40, hamshindwi kumlea mtu mmoja akawa mtu mzuri. Lakini ikifikia wakati watu 40 wakasema mtu mmoja hafai, hilo ni tatizo. Yaani mmeshindwa kumuelimisha. Mmeshindwa kumhamasisha kuwa mtu mzuri. Mmeshindwa kumkumbusha umuhimu wa kuwa mtu mzuri. Mnakumbuka kitu kimoja tu, kumwajibisha. Hiyo ni dosari. Hiyo ni dosari. Kwa hiyo nadhani mwenyekiti wangu wa halmashauri hilo tulifanya vizuri. Mimi nilikuwa mjumbe wa kamati kuu, ingekuwa kila mbunge tunamfukuza, kila nani tunamfukuza, angebaki nani kwenye chama hiki? Haiwezekani. Kwa hiyo nadhani hili nimelisema mapema, lakini tutaongea kifamilia huko nikija, maana mambo ya vijijini ni ya vijijini na ya mjini ni ya mjini. Nataka niwaonyeshe tu kwamba kawilaya nakajua. Nakajua kabisa, nakajua. Na jambo lingine ni kuhusu habari za vijana wanaotafuta riziki hapa mjini. Kutafuta riziki, hawa machinga, au bajaji, au bodaboda. Hawa watu tushughulike na hoja zao, tushughulike na makundi yao. By nature wanayo makundi yao, yapo namna ya fahamu. Na ndani ya hayo makundi wana agenda mbalimbali. Undefined agenda. Tumeelewana vizuri? Kwa kikubwa wakija na hoja zao, tudili na hoja zao. Kama hoja ni mazingira, kama hoja ni space, kama hoja ni nini, tudili na hizo hoja. Tusidili na makundi yao. Tukidili na makundi yao tutatoka kwenye agenda kabisa. Na mkae mkijua Iringa sio bajaji tu na bodaboda, ina wakulima, ina wafugaji, ina watumishi, na viongozi wa dini, na viongozi wa kimila. Wote hawa ni makundi ambayo tunatakiwa tuwatendee haki na kufanya kazi zao. Kwa kwenye hili pia liangalie. Lakini pia isije ikawa tunapambana sisi kwa sisi, tumegeuka ngisi. Mtu anakutegea bomu huko hapo anakuambia afande zima lile litalipuka. Hiyo biashara tufanye. Tusitie vidole. Kuna watu wanawasha moto alafu anakuambia tuzime, tuzime, tuzime. Yaani anatuambia tuzime moto aliowasha mwenyewe. Hiyo pia hapana.
Mwisho kabisa, tumeingia kwenye mwaka wa uchaguzi. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi na mwakani ni mwaka wa uchaguzi. Miaka ya uchaguzi haiondoi serikali kwenye kusimamia majukumu yake ya kila siku. Sasa isifikie, jamani acheni, kuna uchaguzi. Acheni, kuna uchaguzi. Mtu anaendesha bodaboda haina plate number, msimshike, kuna uchaguzi. Mwingine anaendesha hana bima, acheni jamani, uchaguzi. Hapana. Pikipiki ikiendeshwa bila plate number, je kama ni ya wizi? Na je kama inatumika kwenye uhalifu? Tusubiri uchaguzi upite ndio tumkamate mtu mwenye bodaboda ya namna ile? Hapana. Jukumu letu ni kuendelea kuwaita vijana ambao wana bodaboda zenye kasoro, kuwaelimisha, kuwapa njia za ufumbuzi na kuwapa muda wa kuchukua hatua. Tumeelewana vizuri? Lakini tukisema kila jambo tuliache, hapana jamani, kura zitaharibika. Sasa kura zitaharibika, mtu pikipiki yake inatumika kwenye uhalifu, watu wanakwenda wanakwapuliwa kwa pikipiki yake, watu wanaibiwa kwa pikipiki yake, na tunaogopa kuchukua hatua. Tutakuwa tuwasaidie hata vijana wenyewe. Na hiyo pikipiki hata ikiibwa, yeye mwenyewe hawezi kuipata kwa sababu haijasajiliwa popote. Wanatokea kuna kimtaa hapo wa vijana ni vibaka OCD akifanya operation, Mungu wangu OCD huyu anataka kuharibu ushindi. Kweli ushindi utaharibiwa kwa kukamata wahalifu? Haiwezekani. Haiwezekani. Kwa sababu usalama wetu ni wa kila mmoja. Sasa ikifikia wakati tukitaka kuchukua hatua, mstahiki meya ukanyosha mkono, jamani, mimi ninavyoona tunakokwenda huku ni pabaya. Kwa nini vibaka wamekamatwa? Sasa vibaka wakikamatwa, si ndio mji unakuwa umetulia? Jamani, nataka niwapeni teaser kabla hatujafika kwenye hiyo kazi yenyewe. Ndugu zangu, baada ya maelezo haya, Mungu awabariki sana na asanteni sana kwa kunisikia.